ArrivalTV, we glad you are here.
Je, umeshawahi kujiuliza mtu akitaka kwenda kutembea Marekani huwa anafanyeje? Huwa anatafuta visa ya matembezi. Visa ya matembezi ya Marekani inayojulikana kama B1 au B2 visa ni aina ya visa inayotolewa kwa watu kwa lengo la kufanya matembezi au mikutano ya kibiashara nchini Marekani. Visa hii huwa haimruhusu mmiliki wake kufanya kazi au kujiandikisha katika masomo ya muda mrefu nchini humo. Kuna aina mbili za visa ya matembezi ambazo ni B1 pamoja na B2. B1 visa hii huwa inatolewa kwa watu wanaokwenda Marekani kwa shughuli za kibiashara kama vile kuhudhuria mikutano, makongamano au mazungumzo ya kibiashara. B2 visa hii ni aina ya visa ambayo hutolewa kwa watu wanaosafiri kwenda Marekani kwa madhumuni ya likizo, matembezi ya kitalii, kutembelea familia au marafiki, kuhudhuria hafla kama vile harusi au kutafuta matibabu. Masharti au vigezo vya kuomba visa ya matembezi. Uthibitisho wa kurudi nchini kwako. Muombaji lazima athibitishe kwamba ana mpango wa kurudi nchini kwake baada ya ziara yake kukamilika. Hii inaweza kuonyeshwa kwa kuwasilisha ushahidi wa uhusiano wa nchi yako kama vile kazi, mali au familia. Kutokuwa na historia ya kuvunja sheria za uhamiaji. Ikiwa muombaji aliwahi kuvunja masharti ya awali kama vile kubaki muda mrefu kuliko alivyotakiwa, kuna uwezekano au hatihati ya kunyimwa au kukataliwa ombi lake la visa. Uwezo wa kifedha wa muombaji. Muombaji lazima awe na uwezo wa kifedha wa kugharamia safari yake na matumizi yake nchini Marekani bila kufanya kazi isiyo ya halali. Kwa hiyo muombaji huwa anatakiwa kuambatanisha maombi yake pamoja na benki statement yake. Mchakato wa maombi. Muombaji anajaza fomu ya DS-160 mtandaoni na kuwasilisha taarifa za kibinafsi na sababu za safari. Baada ya kujaza fomu, ada ya maombi ya visa inapaswa kulipwa. Muombaji atatakiwa kuhudhuria mahojiano katika ubalozi wa Marekani au ofisi ya ubalozi karibu na anapoishi. Wakati wa mahojiano, muombaji anapaswa kuleta nyaraka muhimu kama pasipoti, picha, mpango wa safari, ushahidi wa uhusiano na nchi yake kama vile hati za mali, barua ya mwajiri na kadhalika. Uhalali wa visa na muda wa kukaa. Visa ya B1 au B2 kwa kawaida hutolewa kwa muda wa hadi miezi 6 kwa kila ziara, ingawa muda halisi wa kukaa unategemea uamuzi wa afisa wa uhamiaji wa Marekani wakati wa kuingia. Mwombaji anaweza kuomba visa yenye uhalali wa muda mrefu, lakini muda wa kukaa nchini Marekani ni muda mfupi, mara nyingi hadi siku 180 kwa kila safari. Kwa kifupi, visa ya matembezi ya Marekani ni nafasi nzuri kwa watu wanaotaka kutembelea nchi hiyo kwa muda mfupi mfupi, kwa madhumuni ya kibiashara, utalii au matibabu.